Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Kukaa na kumwomba Mwenyezi Mungu na kumshukuru kwa ajili ya mwaka mpya. Tuendelee kuombea viongozi wetu. Tunashukuru sana viongozi wa dini kwa dua. Najua mnafanya hivi kila siku, kila kwenye ibada zenu mnapata nafasi ya kutuombea kama nchi. Kumekuwa na mikesha hapa ya mwisho wa mwaka, kumekuwa na mikesha mingine ya kimadhehebu na kitaasisi. Endeleeni kuiombea nchi, endeleeni kumwombea Mheshimiwa Rais. Anafanya kazi kubwa nzuri sana, na kama nyinyi mlivyoongea katika dua mlizozitoa, si kila mmoja anafurahia hayo. Ni vita ya kiuchumi, ina ushindani. Katika ushindani kuna propaganda nyingi, kuna kuharibiana kwingi. Si kila mtu anafanikiwa akiona mnapiga hatua. Nchi yetu inapiga hatua kubwa sana. Wakati mwingine ukiwa ndani hivi hauoni. Ukiwa umezaliwa Dodoma unakuwa Dodoma, pengine unazunguka mitaa hii tu ya Njedengwa hauoni. Lakini nataka niwaambie kwa ambao wamekuja Dodoma miaka 5 iliyopita, wakija leo, hususani wakija pengine kwa ndege, mabadiliko yanayotokea Dodoma ni makubwa mno. Na mabadiliko makubwa yamefanyika miaka 3 hii ya awamu ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Wala sio dhambi kumpigia makofi rais wetu. Kwa hivyo wanahitaji kutiwa nguvu, wanahitaji kuungwa mkono ili kusudi mapenzi yake mema kwa nchi, mapenzi yake mema kwa wanadodoma, endelee kufanya makubwa zaidi kwa hapa Dodoma. Na mnafahamu nyinyi ana mambo makubwa anafikiria kwa Dodoma. Ukiondoa miradi ambayo inaendelea hapa Dodoma ya ujenzi wa mji wa serikali, ujenzi wa hii Njedengwa tu investment area, ujenzi wa uwanja ndege kule wa Msalato, ujenzi wa reli ya mwendokasi itakuwa inapita tu hapa, mtakuwa mnaona watu wa Njedengwa, si ndio? Na miradi mingine mingi inayofanyika hapa Dodoma, lakini bado anafikiria miradi mingine mikubwa mizuri ya kuileta. Hapa kuna jengo jumuishi la mahakama na kuna makao makuu ya mahakama, jengo la gorofa, magorofa matatu yameungana hivi. Linatajwa ni jengo la mahakama kubwa 6 kwa mvuto duniani. Duniani. Linakamilika hapo, muda wote litazinduliwa. Lakini Dodoma, Mheshimiwa Rais anafikiria kujenga mnara wa manispaa, mnara ule wa jiji ule, mita 110 kwenda juu. Unatarajiwa utakuwa ndio mnara mrefu kuliko wote kusini kwa jangwa la Afrika. Na huko juu kutakuwa kuna mgahawa. Ndio, utakuwa na mgahawa. Unapanda kwa lifti mpaka juu pale, unakaa unakunywa kahawa, unaiangalia Dodoma yote, unaiangalia unaiona. Dr. Samia Suluhu Hassan oye. Kwa hiyo tunapomfagilia mama huyu, tunapomwombea dua, hatuongei tu kwa alimradi. Wengine kama wanaona nani? Kama wengine wanadhani tunaongea nadharia, tunaongea uchawa na nini, lakini sisi tunayaona yale anayofanya katika uhalisia. Anaifikiria sana Dodoma kila siku kuiboresha. Ndugu zangu, amekamilisha ikulu ya nchi pale. Ile ikulu itakuwa na zoo, itakuwa na mbuga za wanyama mle ndani. Ni zoo ina ekari zaidi ya 120,000 kwa ukubwa. Inatajwa ni miongoni mwa ikulu kubwa 6 duniani. Na mipango ya baadaye wanyama watawekwa mule, utaratibu ukikamilika tutaruhusiwa pia kutembea kwenda kufanya utalii bila kumdisturb yeye na shughuli zake. Hapo vipi? Kwa hiyo Mheshimiwa Rosemary Senyamule wetu mkoa wa Dodoma anaposema Dodoma ni fahari ya Watanzania, kwa hakika Dodoma ni fahari ya Watanzania. Mgeukie mwenzako mwambie heri ya mwaka mpya. Mwambie wakati tunajisifu na mafanikio ya Dodoma haya, umejipangaje? Umejipangaje? Ndugu zangu, ndiyo salamu yangu ya mwaka mpya kwenu. Tunapofanikiwa, tunapozungumzia mafanikio ya ujio wa serikali ya sita hapa Dodoma na mambo makubwa haya yanayokuja haya, wewe mwenyewe mmoja mmoja ujiulize, umejipangaje kunufaika na fursa nyingi zinazokuja hapa Dodoma? Na ukishajipangaje, chukua hatua kuchangamkia hizo fursa. Na nasema haya kwa makundi yote, hata kwa wanafunzi ambao mko chuo. Sawa? Usiseme niko chuo sasa hizi mimi fursa hainihusu, inakuhusu. Inakuhusu. Bumu ile unayoipata ile, si ndio? Ukiipunguza kidogo, yani kila awamu hivi 30,000, elfu ngapi ukaiweka pembeni. 3 years time, kila mwezi, kila bumu ukifanya hivyo, you should be in the position angalau ya kununua kiwanja Dodoma. Ninakisema ninachokimaanisha. Mimi nafahamu kuna watu wanasoma kwa bumu hiyo hiyo na bado wanawasaidia wadogo zao. Au nakosea? Au nakosea? Sasa nimesoma kama nyinyi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa hiyo una nafasi, wala usiseme mimi bado. No, una nafasi. Kila mmoja hapa ana nafasi. Kwa nasema tujipange, tuchangamkie fursa. Na tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuzifikie hizo fursa. Ndugu zangu, tumepanda miti leo na baadhi wamesema uzinduzi wa ofisi. Hapana, sio uzinduzi. Ni sehemu tu ya hatua kuelekea uzinduzi wa ofisi mpya ya mkuu wa wilaya ya Dodoma, ambayo kwa kweli tuna kila sababu ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumekuwa na ofisi ya mkuu wa wilaya lakini ya kujishikiza, sio? Haina hadhi sana inayofanana na makao makuu ya nchi. Lakini huo mjengo unaonaje? Yaani huo mjengo, aisee. Yaani unaweza ukapotea hapo ndani, unajua. Kwa pale tutaweka vibao vya mitao pale, mtaa kwenda kwa mkuu wa wilaya, mtaa kwenda wapi? Vinginevyo ukija na mawazo yangu umefungwa na simu unapotea mle kwenye jengo. Unaingia mlango wa kutokea utakuwa hujui. Ni jengo kubwa, ni jengo zuri, ni jengo lenye staha kwa nafasi, lakini ni jengo litachukua watu wengi kwa mara moja. Karibu watu wetu wote ambao tunahitaji kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya na wengine ambao tutahitaji kwa baadaye, tayari tushawatengea ofisi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa bilioni 1.7 kwa ajili ya kujenga mradi huu. Tunawashukuru sana wananchi Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Chibago, mimi nakushukuru sana pamoja na uongozi wako wakati pamoja na chama. Mradi huu tumeutekeleza kwenye eneo lenu, haujawahi kuwa na mgogoro wowote tangia tunaanza mpaka tunafikia mwisho. Hebu tuwapigie makofi mengi sana. Ni dhahiri aliyoongea katibu wangu wa nguvu hapa ya kwamba unachukua tu pipi unaweka mdomoni mdogo mdogo, si ndio? Unaingia ofisi ya mkuu wa wilaya. Yeye kasema mua. Kwa hiyo mua, pengine nafikiri sukari sijui na nini sielewi. Kwa hiyo ni jirani kwa kweli, na sisi tulizingatia mambo mengi kwenye kuchagua eneo hili. Utaangalia tuna mji mkongwe wa sasa hivi wa CBD ambapo tupo, lakini tuna mji mpya wa serikali. Kwa hiyo ukiangalia kutoka mji wa serikali mpaka mjini ni kilomita 17 hivi. Na kwa hiyo hapa palivo ni almost katikati hivi na huku na huku, sivyo? Kwa hiyo wakati tuna mji wa zamani watalalamika, mbona mmetuhamishia? Lakini kuna mji mpya mkubwa unaokuja kwa kasi huku eneo la mji wa serikali, na jirani yake tuna mji mpya tunatengeneza pale mji wa Mahomanyika, Mahomanyika Satellite City. Tunategemea viwanja zaidi ya 100,000 tutavizalisha pale na kuendelea Ipara na kwingine. Kwa hiyo ni location ambayo ni katikati. Lakini pia kutoka hapa kwenda kwenye barabara ya mzunguko pana kilomita 5 12 pale kufika Mahomanyika, 5 zingine kufika kama kilomita 20 kufika uwanja wa ndege na barabara ya Outer Ring Road. Kwa hiyo connection ya wananchi wa Dodoma kufika kwenye eneo hili pia itakuwa ni rahisi. Kwa hiyo tulichagua kwa makusudi, kwa kimkakati, tulipata eneo lingine tukalikataa, tukasema tunataka eneo ambalo linajibu mahitaji ya leo, mahitaji ya kesho na kesho kutwa ya wanadodoma. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kwa hiyo kama ambavyo nimesema mwanzo na nikaomba viongozi wa dini na washukuru kwa kunikubalia, sisi tuna imani ya kwamba jengo zuri peke yake halitoi huduma nzuri, kwa sababu wanaotoa huduma sio majengo, ni wanadamu. Kwa hiyo tuna hamu ya kuona wanadamu wanaofanya kazi kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya waongozwe na hofu ya Mungu. La kwanza na la msingi kabisa, waongozwe na hofu ya Mungu, wawe na huruma kwa wateja wetu, kwa sababu tunarejea kuja wateja wadogo, wanakuja wagonjwa, wanakuja wazee, wengine wa umri wa wazazi wetu na wazazi wa wazazi wetu, wengine wanakuja wanauelewa wa namna ya kujieleza, wengine hawana uelewa namna wa kujieleza. Tunapokea wateja wengi na sisi pia tunachoka, ni binadamu. Kwa pasina hofu ya Mungu, pasina baraka za Mwenyezi Mungu, wakati mwingine kibinadamu tunakuwa na madhaifu. Sisi tukitamani kuona wanaofanya kazi hapa hawezi kuwa malaika, lakini wakaribia karibia malaika, sivyo? Yaani wafanya kazi wakijua kwamba Mwenyezi Mungu amewaletea viumbe yao ambao ni waja wake kupata huduma kwenye ofisi yetu, tuna wajibu wa kuwatumikia vizuri. Tunahamasishana kwenye vikao vya ndani. Sasa tumeanza ofisi mpya hii, tuanze kabisa na mkono wa Mwenyezi Mungu. Na nitoe rai kwa taasisi zingine na kwa taasisi zingine, mwanzo wa mwaka hapa sio tu sherehe za mapombe na nini hivi. Nadhani sherehe kubwa kabisa ni ibada kwa Mungu. Kwa hiyo waiteni viongozi wa dini, mashehe, wachomee ubani huko, wafanye dua. Wapadili, maparoko na wachungaji waje na maji ya upako. Maji ya nini? Maji ya baraka. Wakinge ofisi hizi. Tufanye kazi kwa kweli zikiwa zinaulizwa Mwenyezi Mungu. Kama nilivyoongea, kuna vita ya uchumi, lakini pia kuna vita ya watu wanakuja kwenye maofisi humu wanatudanganya. Anakuja mtu ana mgogoro wa ardhi, sio ana mgogoro, lakini ni muongo, wala yeye sio mwenye hiyo haki. Sisi kwa macho ya kibinadamu hatuwezi kuwa na weledi na ubora kila siku kujua kwamba huyu anadanganya, huyu anasema. Lakini mwingine Mungu anaweza kukupa tu baraka ukasema, ukahoji kitu fulani kikafunguka, ukajua kwamba hapa nadanganywa, basi tukatenda haki ambayo Mwenyezi Mungu anapenda sisi tuitende. Kwa hiyo Mimi nachukulia mwanzo wa mwaka kwa kuomba dua kama hivi na kwenye project kama hii ya kupanda miti kama jambo la kifalsafa. Tunapanda miti, miti ni uhai. Tumeongea wote kwa pamoja, si ndio? Hatukuambiana kabla miti ni nini. Sasa uhai uanzie kwenye miti kutuletea hewa safi ya oxygen, sio? Ambayo kwayo ndio hewa chafu. Kwa hiyo sisi tukiwa hapa, tumekuja pale kwa mkuu wa wilaya hayupo, ametoka kidogo, msubiri. Tutawekea viti vya kukaa huko na pumziko, napata oxygen nzuri, si ndio? Boss Dasa akipendeza anaweka na TV hivi, anaweka hotuba za mkuu wa wilaya, hotuba za mkuu wa mkoa, hotuba za rais wa nchi, si ndio? Zikiisha marudio ya mechi ya Simba na Yanga aliyoshindaga goli 5 bila. Sio hizi 5-1 za juzi za bahati mbaya, zile za mwaka 2012 zile 5 bila zile. Tunazulia zile, au ya ubingwa wa Mapinduzi kesho kutwa hapa tunawekea pale. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo nataka pia sehemu ambayo watu wapate nafasi pia ya kutulia na kuondoa stress. Lakini pia watumishi wetu wakifanya kazi wamechoka, wataka wanyooshe miguu, tusikae muda mrefu sana, waje hapo wanyooshe miguu warudi waendelee kufanya kazi. Lakini pia miti hii ikinge mazingira yetu. Kama mnavyoona pembeni hapa pana korongo kidogo. Kwa hiyo pia kifalsafa, maana ya kupanda miti ni kukinga umomonyoko wa udongo. Tunataka sisi iwe sehemu ya darasa la kwamba tunafanya hivyo pia ku protect miundombinu ya serikali ambayo iko hapa. Lakini pia upepo mkali usije ukaja kwa nini ukaizua uwekezaji mkubwa ambao umefanywa na serikali hapa. Lakini muhimu tumepanda miti 180. Karibu 70% ya miti tuliyoipanda ni ya matunda. Ni ya matunda. Kwa hiyo tunataka tufanye tija katika zana ya upandaji miti. Tusipande miti tu kwa kivuli peke yake na nini. Na kama tukipanda mti imeisha, lakini tija yake ni nini? Ndugu zangu, sasa miti ni biashara. Ukipanda matunda maana yake ni lishe, taimarisha lishe, kipi unaweza ukauza matunda hayo ikawa ni kipato, ukafanya vitu vingine vya maendeleo. Lakini pia iko biashara ya hewa ya ukaa. Kwa hiyo ukipanda eneo kubwa hivi, ekari 10, ekari ngapi, na wengine wakapanda na wengine wakapanda, mkapanda kama mtaa. Nilikuwa naangalia habari juzi Kigoma kule, iko wilaya nafikiri sio Kibondo sio ni wapi, wamepata bilioni 12 kijiji, serikali ya kijiji wamepata bilioni 12 kutokana na biashara ya hewa ya ukaa kwa kupanda miti, kwa maneno mengine. Kwa hiyo Chapakazi miaka 20 wakati mnaiazimisha, unaja pia kukaa na kufanya tathmini kwamba nini imekuwa mafanikio yetu, nini imekuwa ni changamoto. Najua kuna risala ninaambiwa nitapewa sasa, sijui nimewahi ratiba. Lakini mimi ningetamani kuona miaka 20 ijayo muendelee na biashara ya miche na kuuza miche and all that, lakini mjielekeze kwenye biashara ya hewa ya ukaa. Nyinyi kwa uzoefu wetu na wadau wengine wa mazingira, nasema pia kwa mabalozi. Mabalozi mkasema mkaandika kaandikwa hivi ka biashara ya hewa ya mkaa, tukaacha kupanda miti kwenye barabara humu, tukatafuta maeneo ambayo pengine yana biashara kubwa, kwenye milima, bonde la Mzakwe na kadhalika. Ukaandika project, ukapata financing, ukawa na timu yako umeiajiri inasimamia kule, miaka miwili down the line unakwenda kuwa bilionea. Pasina shaka kabisa. Pasina shaka kabisa. Ndugu zangu, nasema haya kwa wadau wote ambao tuko hapa. Ni mtumishi wa umma, ni mwalimu, ni nani? Ni biashara kubwa. Dunia inaathirika kwa kila siku. Na kwa hiyo wakubwa wa dunia huko wametenga hela nyingi kuiokoa dunia kwa kupanda miti na kufanya biashara ya hewa ukaa. Kwa hiyo naongea na Chama cha Mapinduzi, naongea na taasisi za dini. Makanisa, mnamiliki ardhi, mna mashamba, mna majengo, misikiti hali kadhalika. Mnaweza pia mkajielekeza kwenye biashara hii. Na mimi kwangu ni pande mbili, biashara lakini pia ni ibada. Manake Mungu aliumba hii dunia, lazima sisi wenyewe tuchukue jukumu la kumaintain ule uumbaji wa Mungu wakati kuna ambao wanaiharifu na kuharibu mazingira. Kwa hiyo ni fursa kubwa tuichukue going forward ya kibiashara. Nimeongea maneno mengi sana na sikudhamiria kuongea maneno mengi. Mimi niombe tu watumishi ambao watakuwa kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, sisi na ambao watakuja huko baadaye, basi tuendelee kutunza ofisi hii na tuendelee kufanya kazi kwa maadili, kuendelea kuheshimu mamlaka ambayo imetupa dhamana ya kuwa kwenye ofisi hizi, tukitambua sio dhamana ya miaka yote, sivyo? Takaa kwa kipindi fulani atakuja mwingine. Basi muda ambao sisi tutahudumu kwenye ofisi hizi, tuwe ni sehemu ya tija na baraka kwa wenzetu ambao tunawahudumia. Tukumbuke kwa mambo mazuri tuliyofanya, na sio mambo mabaya, hususan ya kuvunja haki za watu. Tujitahidi sana kama tunaongea kwenye vikao vyetu kuendelea kuwahudumia wananchi wetu kwa haki, na kujitahidi pia kuishi matarajio ya Mheshimiwa Rais na Chama cha Mapinduzi ambao ndio wameshika ilani ya jambo hili. Kwa hiyo niseme pia kwamba tunategemea tutawatangazia rasmi grand opening, official opening ya ofisi yetu ya mkuu wa wilaya. Imekamilika kwa asilimia zaidi ya 95. Bado vitu vichache tu vya samani kwa maana ya furniture na nini na mifumo ya kompyuta Tuweze kuwa kwenye nafasi ya kuanza kufanya kazi. Na katika muda mchache ujao tutawajulisha kama tunahamia hapa, na nyinyi ambao sasa mko leo hapa mwanze kuichukua hiyo, mkisikia wanahama mseme wapi? Nyinyi mshakuwa wadau wengi hapa, mnafahamu inakuja sehemu gani. Kwa hiyo karibuni sana kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, karibuni sana kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Hii ni ofisi ya rais. Sisi ni wasaidizi wake, lakini ni ofisi ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo mkija hapa muwe na amani kabisa. Kama umepigwa na mahangaiko mengine huko, ukija hapa iwe ni sehemu ya faraja. Sisi ndio matamanio yetu, uje kwenye sehemu ya faraja. Usitoke huko una frustration, afu uje kwenye ofisi ya mkoa tena frustration iongezeke. Utoke nje tena ugongo na gari kwamba umechanganyikiwa zaidi. Natamani sisi uje ukiwa na mkanganyiko, unatamani kutoa machozi, utoke hapo unatabasamu. Ndio makusudi yetu kwenye ofisi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwaombe tuitunze hii miti kwa heshima ya wadau ambao wako hapa. Chapakazi tumeongea, sisi tunawashukuru sana. Leo ni siku yenu ya maadhimisho. Tunawapongeza sana kwa kufikisha miaka 20. Ni miaka mafanikio makubwa, tunaitambua. Tunawashukuru sana kwa kuridhia kubadilisha ratiba yenu. Tunafahamu mlipanga eneo lenu, sisi tukasema kama ofisi tunashirikiana na wadau wote. Na nyinyi tumeshirikiana kwa miaka mingi, hata kabla yangu. Tumekuwa tukishirikiana nikiwa natoka Mpwapwa, nikiwa wapi, najua kuna chapakazi. Kwa nikasema kama watu ambao mna mchango mkubwa katika mabadiliko ya Dodoma kwenye ajenda ya kukijanisha Dodoma, hebu tusiwaache nyuma katika jambo hili, basi iwe ni sehemu ya ratiba yenu tufanye kwenye eneo hili, kama jinsi pia ya kuwashirikisha wadau. Kwa hiyo tunawashukuru kwa kuturidhia, asante kwa kutupatia miche hii, asante kwa kupanda nasi, asante kwa utayari wa kushirikiana nasi kuitunza hii miti. Kwa sababu kupanda miti ni kitu kingine, kuitunza ni kitu kingine. Ndugu zangu, ningetamani majina ya watu wote ambao wamepanda miti tuyapate kabla hamjaondoka, ili kusudi kila mti mtu aliyoupanda tukitamani pia tuwekee kibao kama tulivyoweka mti huo. Na kama una kibagizo cha kuweka pia wewe sema tu mti huu umepandwa na mkuu wa wilaya Shekimweri, mti unaitwa nini hivi, afu mpenzi wa Simba sijui Dodoma Jiji, wewe sasa pia ukaandika pale nani yako. Kwa sisi tungetamani kadiri itakavyowezekana tuweze kuwatambua ili pia mkae kwenye historia. Sawa sawa, eh? Hilo ni jambo jema. Na usio kupiga makofi sio kitu kibaya. Lakini jambo la pili ni maelekezo ambayo tulikubaliana, basi nataka niyarudie hapa. Ya kwanza, zoezi la kupanda miti litakuwa endelevu. Litakuwa endelevu kwa sura mbili. Sura ya kwanza kuna eneo lililobaki la kuendelea kupanda miti. Lakini sura ya pili sisi tumejichallenge kama kamati ya usalama pamoja na wenzangu, lakini pia na katibu tawala pamoja na ofisi na balozi wa mazingira nafikiri Hadija tulishauriana ya kwamba pengine tubadilishe kidogo approach kwenye upandaji wa miti. Tunapanda miti kila mwaka Dodoma, lakini tunapanda miche midogo sana. Tunapanda miche midogo sana. Kwa hiyo tunatamani tuone tupande miti ambayo kidogo imekuwa mikubwa. Mti kama huu tungeupanda mwezi wa 11 tukaumwagilia maji, ukikutana na mvua, mvua ikiisha, nadhani utakuwa umefanikiwa huo, si ndio? Kwa hiyo tuna hamu ya kuona tunapanda miti mikubwa. Kwa hiyo kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya tunakusudia kuanzisha kitalu endelevu. Kwa mfano miti ya kupanda mwakani, si ndio? Kitalu chake tunataka tukianzishe sasa hivi. Kwa hiyo tuna kitalu pale tutakuwa tunakimwagilia maji miti, hata kinifikia urefu ikinizidi sawa tu. Lakini mwakani mvua zinapokaribia kuanza tukiupanda, mvua ya Mungu ikija, mti huo unajua unakwenda, tunaanzisha kitalu kingine. Nafikiri ni jambo zuri hilo, eh? Mnaruhusiwa kupiga makofi. Lakini tutatenga maeneo kwa ajili ya kupanda miti viongozi. Kila kiongozi wa hadhi ya mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa akiletwa kwenye mkoa wa Dodoma na kwenye wilaya ya Dodoma, sisi tutamtengea eneo, atakuwa kila akija tu ana mti wake wa kufanya nini? Wa kupanda. Tuna kumbukumbu za viongozi kwa orodha ambayo iko pale ofisini pale, si ndio? Lakini kina mzee Tupa, kina nani tunaona pale wapo. Kina Katambi, kina Mama Mdeme, kina mzee Maganga, kina Beti Mkwasa, kina Haji Shekimweri na atakayenifuatia. Sasa mimi ningetamani ile orodha ofisini sawa, lakini orodha nyingine kwenye mazingira huko nje. Miti mizuri ya rangi ya Simba, samani rangi nyekundu, tunaipanga orodha yake ile, kila kiongozi akija anapanda nini? Anapanda mti. Lakini kiongozi anayekuja kwenye ngazi ya mkoa akichaguliwa, akija kusalimia na kusaini kitabu pia apate sehemu ya kupanda miti. Nafikiri pia ni tabia nzuri ya kuifanya hata katika maeneo mengine. Imagine kwenye shule mkifanya hivyo, imagine kwenye halmashauri mkifanya hivyo na maeneo mengine yote. Ile orodha ya viongozi na wakija na watu wanaoongozana nao, watu wakipanda miti, nafikiri tutakuwa tumeunga mkono vizuri ajenda hii.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance.
Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndio.